Msimu wa makopakopa, msimu wa kopa limejaa njiwa peleka salamu. Unaweza ukampiga stop njiwa asipeleke salamu mpaka umpe maelekezo. Anaweza kapeleka salamu sehemu ambayo sio elekezi kwako na ikawa sio poa, au sio? Karibu sana kwenye YouTube, na kama ni mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Na one of the best stories ambayo ipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusisha baby mama wa zamani wa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize Jeshi Konde Boy. Hapa namzungumzia Sara_TZ. By the way, tupo kwenye msimu wa makopakopa, na kama ambavyo tunafahamu msimu huu watu wengi ambao wanatumia mitandao ya kijamii ni huwa ni msimu wao kwa ajili ya kuweza kuwaoneshea watu ni maisha gani ambao wao wako nao, though kama wapo kwenye relationship au wapo kwenye mahusiano ama kuna nini ambacho wao wanakifanya, ni wanafanya hivyo. Sasa miongoni mwa watu ambao wamefanya hivyo kutuonesha ni Sara_TZ kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Sara ameonekana akiwa sehemu akiendelea kula maisha yake, by the way, na hiyo sehemu akasema isipite hivi hivi. Alichokifanya ni kwenda kwenye Insta story na kuchapisha baadhi ya pics ambazo zinaonesha kuwa yeye akiendelea kufurahia Valentine yake yeye in a time of single, yani akiwa hana mtu yoyote. Ameonekana kama yuko kando kando mwa bahari, ile pics ambayo inaonekana kukiwa kuna moto unawaka, taa zikiwepo zimetengenezewa pale kama location ya watu wawili, viti vya watu wawili. So watu wakawa wanauliza hapa sasa, mbona kama kuna viti vile ambavyo vinaonekana hapa, ni kwamba Sara atakuwa amepata mpenzi mpya ama inakuwa ni aje? Hiyo ni pics ya kwanza kama ambavyo unaitizama, lakini kuna pics ya pili ambayo inaonekana ikiwa katika of course just like swimming pool fulani hivi cha dhahabu fulani ambayo kimekuwa posted kwenye Instagram account yake. Na post ya tatu kuna Miss_Call anasema Lego wife hana shobo. So Sara hana shobo katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupiga mstari kama ambao unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. More than you can imagine from League to Brand kutokea kwa Sara. Yes, wanasema upendo mkubwa sana baadhi ya fans ambao wanamkubali Sara katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumziwa hapa. Sasa baada ya kuonekana amepost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, kitendo ambacho watu wengi wamekipigia mstari ni kama yuko single, yani hana mtu ambaye anaweza ikawa yupo naye kwenye mahusiano and stuff. Msanii wa muziki wa hip hop kutoka nyumbani Tanzania, Nay Wa Mitego, huyu ni miongoni mwa wasanii ambao wametengeneza headline zao pia nchini. Ameuliza iwapo kama Sara yupo single baada ya Harmonize kumtambulisha rasmi mchumba wake mpya ambaye ni Kajala. Kama unakumbuka jana kumekuwepo na uthibitisho rasmi wa Harmonize kumthibitisha Sara kama ndio miongoni mwa watu ambao wapo naye kwenye dating ama kwenye mahusiano baada ya kuchapisha pics zake kwa mara ya kwanza kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kitendo ambacho kimepigiwa mstari na wadau wengi sana wakisema kwamba okay, kilichokuwa kinasubiriwa hatimaye kimekuwa, na kama tayari kimekuwa, watu wanarejesha mapicha picha yao kwenda kwa Sara ambaye anaonekana sasa hivi kama ni mpweke hivi, kwa sababu yeye alikuwa na date na Harmonize na Harmonize amemtambulisha mpenzi mpya ambaye ni Kajala. Kwa tafsiri yake ni kama Sara atakuwa yuko single, na ndio maana hii connection imempelekea Nay wa Mitego kumuulizia. Sara alikuwa ni mke halali wa Harmonize, lakini kwa sasa tunafahamu wamekwisha kuachana. Kwa mujibu wa Nay wa Mitego, amemuulizia ili kuepuka lawama kwa watu kuwa amemchukulia mwenzie, kwa sababu huyu ni mke wake, na wanasema ule mtafaruku wao yeye na Harmonize kwa maana ya Sara ulionekana kwenye Instagram account, na kama mahusiano yalivunjika hivi kwenye Instagram baada ya Sara kuchapisha vipimo vya DNA vikizungumza kuhusiana na mtoto Zuu, na Harmonize naye akaja akaandika bandiko refu kinoma, yani kama una kumbukumbu nzuri, akizungumza kuhusiana na namna ambavyo wao walikuwa wanaishi na Sara. Harmonize aliwahi kusema kwamba aliwahi kumwambia Sara kuhusiana na ukweli wa yeye kuwa na mtoto, lakini namna ambavyo ujumbe Sara alivyokuwa ameuandika kipindi kile ni kama alikuwa hana taarifa, na alikuja kupata taarifa tu ni pup ya kwamba Harmonize ako na mtoto. Nay wa Mitego kwenye Instagram account yake ameandika maneno yafuatayo. Anasema kwa hiyo yani ndiyo kusema yupo single, si ndio eh? Baadaye isije umemchukulia mwenzio, akaweka emoji ya kucheka. Yani na Valentine hii yupo mwenyewe, yani emoji ya kucheka na kushika kichwani. Wauni tunaulizaga kwanza, maana tutakagi zengwe, akaja kupigwa mtu bure. Je, kama ni kwake ama kama ni kweli, ikiwa kapo hii Nay wa Mitego pamoja na Sara katika mazingira ambayo yanaonekana kwamba wanaendelea kuitizama na kuifuatilia kwa sasa. What can you guess? Linex Sunday Mjede ni miongoni mwa artist ambao wamekuja kwenye comment section kwenye Instagram ya Nay wa Mitego akamwambia Nay, umeanza ujinga wako na utatujua kwamba watu wenye damu na wazungu tuna nini ambacho tunakifanya. Ni kama mshikaji anampa utani hivi Nay wa Mitego kuhusiana na ile move ambayo inaonekana kuweza kupigiwa mstari hapo kwenye mazingira ambayo yanaonekana. Yes, baadhi ya mashabiki wa Nay wa Mitego wanasema oya, mchukue tu mwanamke bwana, hata shanga vai. Au sio? Unogesha wimbo, atanogesha tu kitu chake kizuri katika mazingira ambayo yanaonekana katika mazingira hayo. Nay wa Mitego ni miongoni mwa artist ambao hivi karibuni hayupo kwenye trending kubwa sana za mahusiano au mtu ambaye anataja kuwa kwenye kiwango fulani cha mahusiano zaidi. Aliwahi kuwa kwenye mahusiano na of course kama unakumbuka Shamsa Ford aliwahi kuwa kwenye mahusiano naye, na hiyo ni connection ambayo aliwahi kuzungumza katika mazingira makubwa sana ambayo iliwahi kuchukua nafasi yake kubwa zaidi kwamba wanaendelea kutizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube. So Nay wa Mitego ameanza kufika kwa Mpalange, kwenda kwa mzungu na Mpalange mzungu wanasema ni kama kusafi sana, au sio? Sasa tunajua Nay ni hitmaker wa ngoma ya kwa Mpalange kwenye headlines ambazo tunazifahamu kwa sasa hivi kupitia katika mazingira ambayo yanaonekana kuzungumza kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na targeting za Nay wa Mitego, tafsiri yake ni kuhitaji huduma ya kuweza kumpata Sara, pengine aweze kuwa naye kwenye mahusiano ili maisha mengine yaweze kuendelea katika kile ambacho kinaonekana kuweza kupigiwa mstari na kuzungumza right now kupitia kwenye Instagram account ya Nay wa Mitego. Ebane, je, wakiwa couple unafikiri wanastahili kwa kiwango gani? Na hii couple kweli ikiwa wataendana na Nay wa Mitego ama una maoni gani? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.